Yamezungumzwa hayo na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka alipofanya ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya Itoni Lusitu kuelekea wilayani Ludewa inayojengwa kwa kiwango cha zege, ambapo amesema kuwa serikali imesharidhia uwekezaji mkubwa wa mradi wa Maganga Matitu wilayani Ludewa, huku akimtaka mkandarasi anayejenga barabara hiyo kutoka kampuni ya China Civil Engineering kuhakikisha inakamilika kwa wakati kama ambavyo mkataba wake unavyoeleza.
Mradi wa Mchuchuma na Liganga na miradi yote ya Ludewa ni miradi ambayo ina matokeo makubwa sana ya kiuchumi kwenye taifa letu. Sasa ili miradi hiyo ifanye kazi, serikali ya awamu ya sita imeenda kwenye kutibu vikwazo, na moja ya kikwazo ni miundombinu ya barabara ya kuwezesha kitakachozalishwa kwenye miradi ya Mchuchuma na Liganga kiweze kufika kwenye soko, na changamoto kubwa ni barabara. Sasa Mheshimiwa Rais kama alivyosema hapa injinia, tumepata bilioni 120 kwa ajili ya kujenga barabara ya zege kutoka Njombe kwenda Ludewa na baadaye kwenda kwenye maeneo yale ya mradi. Na barabara inayojengwa Ludewa inatajwa kuwa barabara yenye gharama kubwa sana kwa Tanzania. Niwahakikishie wananchi wa Ludewa, niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Njombe, dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha kwamba barabara ya Ludewa inajengwa kiwango cha zege kama ilivyokusudiwa, inamalizika kwa wakati, iko pale pale.
Akisoma taarifa ya ujenzi wa barabara hiyo, meneja wa TANROADS mkoa wa Njombe Mhandisi Ruth Sharua, pamoja na mambo mengine, amesema kuwa kukamilika kwa barabara hiyo kutaenda kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi ikiwemo sekta ya utalii.
Barabara hii itakwenda pia kuchochea sekta ya utalii. Barabara hii pia itakwenda kupunguza zile vehicle operation cost. Ina maana kwamba zile gharama za usafirishaji zitapungua. Lakini pia tuna uhakika kwamba wananchi na watumiaji wa barabara hii watakwenda kufika katika maeneo husika kwa wakati. Tunatarajia kwamba kufika mnamo mwaka huu Disemba mwishoni mradi huu uweze kukamilika. Na uimara wa barabara hii ni TLC 50. Ina maana kwamba tuna uhakika barabara yetu inaweza kupitisha magari ambayo yenye uzito mpaka tani 50, lakini pia tunategemea kwamba design life, ule ukomo wa barabara uwe ni miaka 50. Barabara hii imejengwa itakuwa na upana, ikikamilika itakuwa na upana wa mita 11 kwa jinsi usanifu ambavyo umefanyika. Ina maana kwamba pale katikati magari yatakapokuwa yanapita kwa mita 7.
Julius Peter ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe pamoja na katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari wameipongeza serikali kwa kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa barabara hii.
Na barabara hii ikikamilika si tu kwa sababu ya mawasiliano, lakini serikali pia imewekeza kwa kiwango kikubwa kwa maana ya uwekezaji ulioko kule Ludewa, kwa maana Liganga na Mchuchuma.
Tunashukuru sana kwamba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia na mkataba ulishasainiwa mwaka 2022 ya bilioni 120. Tunashukuru kwamba kazi inaendelea.
Fadhili Msigwa na Faustin Mwagama ni wananchi kutoka wilayani Ludewa. Hapa wanatoa maoni yao juu ya ujenzi wa barabara hiyo.
Iweze kutuangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu alishaanza huu mradi lakini unakuta umesimama na barabara imekuwa na mashimo tena tofauti na mara ya kwanza, hata kabla hajaanza kuichimba hivi.
Iweze kutusaidia ili tuweze kusafiri kwa wakati, na tunachelewa majukumu kwa.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.